Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. NURUL QALB TV, nuru ya moyo wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana shekhe wangu.
Allah ibarik Sheikh, Allah ibarik, mashallah.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ndugu zanguni wapendwa watazamaji wa TV yetu NURUL QALB TV, kama vile mnavyoona katika macho yenu tuko na mgeni wetu hapa, na imani ni si mara ya kwanza kuonekana, bali anapatikana katika mitandao tofauti tofauti na watu pia wanampenda. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tukaweza kukutana na shekhe wetu katika mji mtukufu wa Madina. Hivyo basi akatufanyia ziara, tumependa inshallah kwanza aweze kujitambulisha, kisha insha Allah tuendelee na mambo mengine.
Mashallah.
Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kwa jina naitwa Said Ahmed Bafana, na kwa kweli ni furaha leo na ni sharafu kubwa kukutana na ndugu zangu katika Jamia Madina. Tuko na Abdul Hakim hapa na tuko na vile vile Said Abdul Latif. Mashallah, hii ni mara yangu ya pili kuja hapa university. Mara ya kwanza nilikuja na Sheikh Ibrahim Khan.
Naam.
Sasa alhamdulillah, wallahi ni furaha kubwa na tunashukuru kwa mapokezi yenu na tumefurahi kukutana na baadhi ya wanafunzi na kwa kweli tumefurahi kwa kweli.
Naam.
Naam, naam Sheikh.
Afwan Sheikh, kuna baadhi ya watu huwa wanakuonaga lakini hawajajua sahihi nchi yako. Najua kuna mashekhe wengi wanafahamu labda huyu anatokea Tanzania, wengine wanafikiriaga sometimes anatokea Tanzania ama sehemu fulani.
Ndio.
Tungependa tujue mtu kabisa akikuhitaji kukuona, makazi yako hasa ni wapi?
Mimi hasa nimezaliwa katika nchi ya Kenya, katika mji ambao unaitwa Kisumu.
Ah, inshallah.
Na katika hii mji ndo mahali ambapo nimesomea na nimekulia, na alhamdulillah baada ya kumaliza masomo ndo nikahamia Nairobi.
Naam.
Mpaka sasa hivi naishi Nairobi, na dawa yote tunaifanya tukiwa katika mji wa Nairobi, lakini tunazunguka katika miji mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya.
Oh, mashallah.
Naam, naam.
Okay, mashallah.
Aha.
Kama vile tumepata taarifa ya Sheikh, hivyo basi inshallah tungeomba ili tusirefushe muda na wala tusichukue muda wake mwingi, tungeweza kupenda insha Allah tuweze kupata nasaha kutoka kwa Sheikh ili watazamaji wa NURUL QALB TV waweze kupata faida mbalimbali kutoka kwa Sheikh.
Ndio. Alhamdulillah, wallahi nasaha yangu mimi ni kwa wale ambao wanaokuja kufanya ibada ya UMRAH, na tumekutana na mandugu wengi na mashallah watu ni wengi hapa, hasatan katika hii mwezi ambayo tuko ndani yake. Watu wamekuja alhamdulillah, Makka imejaa watu na Madina vile vile imejaa watu, kuonesha watu wanafuatilia sana mambo ya UMRAH hii alhamdulillah, na ni kheri kubwa.
Naam.
Na hii UMRAH ina fadhail zake, ina fadhila nyingi na kheri nyingi ndani yake. Kulingana na hadithi ya Mtume, UMRAH inafuta madhambi, UMRAH inafungua riski ya mtu. Mtu ambaye anayefuatilia UMRAH baada ya UMRAH, Mwenyezi Mungu anamuondoa katika ufakiri, anamuondoa katika umaskini kwa sababu ya UMRAH. UMRAH Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilinganisha na Bwana Mtume sallam ni kama mtu kupigana jihad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu ambaye anayekuja UMRAH, na Mwenyezi Mungu anamfurahia kwa kweli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mimi nasaha yangu kwa watu wote ambao wanaokuja UMRAH na wale ambao wametia azma ya kuja UMRAH, nimeona baadhi ya mambo ambayo Waislamu wanayafanya mengine ambayo ni ya makosa, nataka tuyarekebishe kwa kweli, ni fursa tuweze kuyarekebisha.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, tupate kujua tumepewa nafasi hii na ni nafasi ya dhahabu. Sio kila mtu ambaye anayepewa nafasi ya kuja kufanya ibada ya UMRAH. Ni watu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaweza kuja mpaka hapa. Wangapi wenye pesa zao na wameshindwa kuja, na wangapi wana uwezo wao na mpaka leo hawajafanya ibada kama hii. Wewe umechaguliwa, basi ifanye ibada hii katika namna ambavyo inavyotakana kufanya.
Naam.
Isionekane tu fulani amekuja UMRAH, amekwenda UMRAH, lakini unaifanya ndivyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqinah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yoyote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Al-itqan maana yake ufanye inavyotakana kufanywa, isionekane tu fulani amekuja basi. Na Kwa kweli sote hapa tunafanya umra, na wenda ikawa kila mmoja ameifanya katika njia sawa na amekhalisisha, na kila mmoja Mwenyezi Mungu atamkubalia umra yake. Lakini kuna wengine ambaye wanakosea katika baadhi ya mambo, pamoja na kwamba si makosa ambaye itampa mtu madhambi, lakini wanaiacha ile fursa ya dhahabu ambayo iko mbele yao. Wengi wa watu unakuta mfano mtu amemaliza kufanya umra yake, ameshafanya tawaf, ameswali katika makamu Ibrahim, akanywa maji ya Zamzam, akaenda sa'i Safa wal Marwa, alipomaliza akanyoa, umra yake imekwisha pale. Sasa umra inapomalizika, hasatan kwa wanaume, anavua ile ihram yake, maana yake anaruhusiwa kisheria kuvua na hana dhambi. Lakini tupate kujua unapovua ile ihram na wewe uko pale Makka labda muda wa siku 6 siku 7, kuna vitu vingi ambavyo utavikosa wewe, ambaye labda anaivaa ihram atakuwa hizi nafasi ataitumia. Kwanza, hautoruhusiwa kuingia kwenye Alkaaba katika sehemu ya Alkaaba yenyewe ikiwa haumo ndani ya ihram. Kwa wanaume, wanawake wanaingia na mahijab zao, lakini mtu yote ambaye hana ihram haruhusiwi. Na maana wewe utaswali nje ama utaswali katika sehemu zingine ambaye si katika maeneo ya sehemu ya Alkaaba ambayo unaiona hivi mbele macho yako, na hapo utakosa fursa kubwa sana. Ndio mimi nawapa nasaha mandugu zangu, tubaki ndani ya ihram zetu ili kila mara tuwe kwenye Alkaaba pale, tutapata faida nyingi. Wewe kuwa ndani ya ihram, kwanza utapewa nafasi ya kuingia mle ndani, na unapoingia ndani tahiyatul masjid ya msikiti wa haram ya Makka ni tawaf, na hiyo ndo aula zaidi, pamoja na kwamba wakati mwingine mtu labda umechoka au kuna zahma ya watu, basi hapo itabidi uswali raka mbili tahiyatul masjid. Lakini unaye nafasi, ni bora uzunguke raundi 7 tahiyatul masjid. Hiyo ushamaliza umra yako, wewe unaingia ili uswali tahiyatul masjid ni kuzunguka raundi 7. Hii ina fadhila kubwa sana, mbali na zile dua ambayo mtu anasoma, na kila wewe ukipita kwenye Hajar al-Aswad madhambi yako yanadondoshwa mdondoko mkubwa sana, mdondoko mkubwa, wewe mwenyewe huna habari. Kisha kuna ile jawami dua ambaye Mtume ametuambia unapotoka Ruknul Yamani mpaka kwenye Hajar al-Aswad unarudia rudia hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, alafu unarudia rudia mpaka unapofika katika Hajar al-Aswad. Ukifika pale bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, unaashiria kisha unabusu mkono wako. Kuanzia hapo tena mbingu ziko wazi, unaanza kujiombea mwenyewe, unaleta baadhi ya adhkar, unaombea watu, unawataja watu kwa jina, na kila ukiwataja watu kwa jina unawaombea, na malaika naye wanaitikia na wanakuombea na wewe vile vile, mpaka tena unapofika Ruknul Yamani. Na ukiwa katika maeneo ya Al-Kaaba, mara nyingi wewe utakuwa unajitahidi kuswali swala zote tano pale ndani ya msikiti, pamoja na kwamba hizi sehemu zingine zote ni sehemu za haram, lakini upate kujua unapokuwa pale wewe hutotoka, na kila mara utajibidiisha kubaki pale ili hizi fadhila isikupite, kwa sababu swala moja ndani ya haram ya Makka ni sawasawa na swala 100,000. Na ndio unaona Imam bin Baz anasema kulingana na hadithi ya Mtume, haijalishi hii swala ni ya sunna ama ni ya faradhi, ni swala ni swala. Kwa hivyo wewe ukiswali swala tano za faradhi unaandikiwa umeswali swala 500,000 kwa siku moja. Ukizidisha na za sunna ya kablia na baadia, salati duha, swala ya tahajjud, swala ya witri, wewe kwa siku haukosi swala 1,000,000. 1,000,000, ambapo sifikiri katika umri ambaye tuko ndani yake hii ya miaka 80 90, swala zote ambayo tumeswali miaka yote ambayo tuko hapa duniani, wewe piga mahesabu swala tano na swala za sunna zote, lao tumeswali zote, haifiki hata 500,000 kwa umri wote huo, ambapo hapo unaipata kwa muda wa siku moja swala 1,000,000. Je, ukiswali zote kwa muda wa siku 7 ambayo uko hapa, wale ambao wanaokaa mwezi mzima, miezi miwili. Sasa leo unakuta mtu kwa sababu amevua ihram, yeye anataka kulala kwenye hotelini, wengine wanakwenda shopping. Shopping utakwenda, lakini hii si malengo hasa ya kuja hapa. Wewe ungojea mpaka zile siku za mwisho ukafanya shopping hapa na pale, lakini umeshatumia ile fursa. Kile inapotokea fursa kama hii tuitumieni sawa sawa, ndugu zangu. Tusiwe tunakuja tu hapa kazi ni mahotelini, kulala, kula, mashopping. Hizi vitu kweli tunahitajia, lakini kila kitu na wakati wake. Kama sisi tulipokuwa katika mji wetu wa Makka, tulipokuja safari hii tulikuwa na ratiba. Labda namalizia hapa, naona wakati umekwenda. Tulikuwa na ratiba ambayo labda niwaelekezeni na nyinyi vile vile, mkija na mtu yote ambaye atakayekuja atatumia hii fursa. Yaani sisi ilikuwa tunaingia, tunakwenda tunakula chakula cha mchana baada ya dhuhuri. Tukishakula tunaingia msikitini, tunafanya tawaf. Hapo ni kama saa 8 hivi ya mchana.
Tunafanya tawafu, tunaomba dua zetu pale, tunafanya kila aina ya kheri. Alafu sasa tunaingia, tuko ndani ya ihram zetu, hatukuvua ihram mpaka ile siku ambayo tumekuja Madina. Unapoingia katika sehemu ya kuswalia ambapo kuna sehemu karibu na Al-Kaaba, hapo ni kama saa 9 hivi mchana, basi hatutotoka humo ndani mpaka baada ya Isha. Hapo sasa ni ibada na ibada na wewe, salati faradhi zote kwa wakati, umefahamu? Swala za sunna za kablia na baadia zote unazipata. Salati janaza, mtu yote ambaye anaiswalia jeneza moja unaandikiwa qirati moja, na ukiswalia jeneza 10 wewe una qirati 10. Mtume anaulizwa wamal qiratani ya Rasulullah, qala mithlu jabalaini aladhimain, ni mfano wa majabali makubwa ya thawabu. Ukimswalia jeneza moja unaandikiwa jabali nzima ya thawabu. Katika riwaya ni mfano wa Jabal Uhud, ambaye ni jabali kubwa ya ajabu ambayo tumekwenda kuiona. Umefahamu? Sasa wewe ukiswalia jeneza 10 una majabali 10 ya thawabu. Ndio unaona hapa itakuwa ni aula zaidi kila swala uswali kwa wakati wake msikitini, kwa sababu upate sunna ya kablia na baadia, na vile vile upate salati janaza. Wewe hujakatazwa kuswali swala ya safari ukachanganya ya dhuhuri na alasiri, ukaenda ukalala ukangojea magharibi, lakini utaacha fursa ya dhahabu hapa. Unaona sasa hizi ni vitu ambavyo ni fursa inapotokea watu wanatakana waitumie ile fursa, tusiache katika maisha yetu. Na tumekuja hapa kwa ajili hiyo, na wengi wametumia pesa nyingi. Mtu ametumia gharama, labda amesave muda wa mwaka nzima, miaka miwili, alafu anakuja hapa, yeye kazi yake ni kulala, kula, shopping, kila mara yuko madukani tu. La, hapa sasa tutapoteza malengo. Hii imefahamika
Kabisa. Shukran sana, mashallah. Tumepata kuweza kubainikiwa vizuri kuhusu ibada ya UMRAH, alhamdulillah. Pia bila kusahau Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kama nyinyi mmekuja katika ibada hii, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubali UMRAH yenu inshallah, na mambo yote ambayo mmeyafanya katika ndani ya hizi siku zote inshallah.
Amin ya Rabb, amin. Na sisi pia tumeshukuru bwana kwa mapokezi yenu, na tutazidi kuonana kwa kheri, na tumepata kujuana pia na Mungu kama alivyotukutisha hapa, inshallah tukutanisha peponi inshallah.
Inshallah.
Allah ibariki.
Amin. Basi ndugu zanguni katika iman, kama vile tumepata nasaha kutoka kwa Sheikh, tunamshukuru pia na yeye na tukimuomba biidhnillah inshallah kila anapobarikiwa kufika katika sehemu kama hizi tuweze kupatana ili tuweze kupata faida tofauti tofauti.
Inshallah. Inshallah tutachukua namba yenu na inshallah nikija wakati mwingine Mungu amenijalia tena nimekuja, tutakuwa tunakutana inshallah.
Inshallah tumefurahi sana Sheikh wangu.
Allah ibariki. Furahi zaidi wallahi, furahi zaidi.
Mashallah.
Shukran sana.
Karibu sana katika chaneli yetu ya NURUL QALB TV.
Barakallahu fikum. Mashallah. Nurul Qalb.
Aiyo.
Mashallah, angalieni Nurul Qalb katika YouTube.
Naam.
Mashallah, ina faida nyingi, mashekhe wengi wako hapo na elimu nyingi inatolewa.
Naam.
Alhamdulillah, Mungu atukubalie wote Sheikh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من الذين يسارعون في الخيرات، اللهم اجعلنا خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه.
Amin. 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 Amin.
اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين.
Amin ya Rabb. Amin.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Assalam.
جزاكم خير. الله يبارك فيك.
Amin.
شكرا سلام.